Katika historia ya miito ambayo imeruhusiwa katika dunia hii, mojawapo ni majanga ya asili, mafuriko, matetemeko, njaa, lakini pia magonjwa yanaamsha hisia na kufikiri kwa wakazi wa sayari ya dunia. Matukio ambayo Biblia inayasema ni dalili za mwisho wa dunia, yanaporuhusiwa yanabadilisha kufikiri kwa watu. Ukweli Biblia inasema myaonapo hayo changamkeni, kwa kuwa ukombozi wenu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo matukio yanayoamsha watu, wake up calls, yanawaita watu waamke, atoke katika usingizi. Na hayo matukio yana shuruti ndani yake, yanamfanya mtu kama hakutaka kusikia lazima asikie, hakutaka kuona lazima aweze kuona. Haya ndiyo matukio tunayozungumzia, na yanapotokea yanatikisa imani ya mtu, imani ya mtu, yanabadilisha maisha ya watu, yanabadilisha kabisa maisha ya watu. COVID-19 haitaiacha sayari ya dunia kama ilivyo, haitaiacha sayari ya dunia kama itabadilika, na haitarejea katika kawaida walivyokuwa wanaishi. Tofauti kabisa. Ni miongoni mwa matukio ambayo yanabadilisha kufikiri kwa wanadamu, yanabadilisha kabisa, yatabadilisha serikali za dunia. Kama zilikuwa zinawekeza sana kwenye silaha, tukio hili la COVID-19 litabadilisha vipaumbele. Hata baadhi ya nchi zilizoendelea zilidhani ya kwamba zinaweza kupambana na tukio hili kwa namna yoyote ile, likihurumia sana nchi za Afrika, lakini na wao wamethibitika hawakuendelea walivyokuwa wanafikiri. Baadhi ya viongozi wa nchi ambao hawakuendeleza huduma za afya katika nchi zao, tukio hili limewafanya wafikirie kuna haja ya kuwekeza kwenye huduma za afya kuliko katika vita. Kila mmoja, mtu binafsi pamoja na dunia kwa ujumla, wamefikiri tofauti. Wake up calls. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuweza kuona, sio mara ya kwanza, lakini nakumbuka katika matukio ya ugaidi yaliyobadilisha dunia hii mpaka leo haijarejea kule, ni Septemba 11. Septemba 11 mwaka 2001, wakati yale majengo ya biashara kule Marekani yalipopigwa, wakati huo ndipo jina la Osama bin Laden lilijaa katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, na ndipo sheria ikatungwa inayoitwa sheria ya ugaidi, dhidi ya ugaidi, na nchi yetu ikaridhia. Wale wanaoendelea kufuatia mitandao, wanaoendelea kufuatia masomo katika vipindi vinavyoandaliwa, tuna kipindi kinaitwa Unabii wa Kitabu Hiki na Hope Channel Tanzania. Hizo mada zitakuja. Watu wengi hawajui sheria dhidi ya ugaidi hasa lengo lake ni nini. Hawaelewi ya kwamba hiyo sio sheria juu ya ugaidi, sio kwa watu wanaolipua, ina kitu kinachoitwa imani. Na siku hiyo kikitikiswa, ugaidi nao utakoma. Na tuna mada hizo tunaendelea nazo na tutaendelea kufika mpaka maeneo hayo. Lakini dunia inaendelea kuharakisha kukaribia karibu sana. Kwa hiyo ukichunguza kwa undani, tangu si jambo la kawaida kwa Marekani, mchakato wa sheria mpaka ije ufikie kuwa sheria unachukua siku nyingi sana, lakini haikuchukua muda mrefu ikaanzishwa hiyo sheria na ikahamasishwa ulimwengu mzima na mataifa wakaridhia. Anti-terrorism law. Na ina mambo ambayo yamesheheni hapo ndani ambayo kwa hakika ugaidi ni nini hasa. Lakini nataka nikueleze tu, wakati dunia inabadilika, uhuru wa Marekani ukabadilika, uhuru na namna ya kujieleza ukabadilika katika matukio ya ulimwengu huu. Sio hivyo tu peke yake, lakini watu mmoja mmoja walibadilisha vipaumbele vyao. Watu wengi waliokuwa wanarundikana katika kumbi za kuangalia sinema walijitenga baada ya Septemba 11. Waligundua kuna kitu cha muhimu zaidi kuliko sinema, kuliko movie, tamthilia na michezo ya kuigiza.
Wamarekani na watu ulimwengu wakajitenga, kwa sababu kila mmoja alikuwa na swali kubwa juu ya mikusanyiko hiyo, ikiwa bomu litalipuka. Hofu ilitanda juu ya usalama wa maisha ya mwanadamu. Michezo mingi, michezo ya kuogelea ya Olimpiki, michezo ya mipira, hiyo yote na ratiba zake zilisitishwa baada ya Septemba 11. Na unajua imerejea kule kule, COVID-19 imesitisha pia hiyo. Yako matukio ambayo yakitokea yanabadilisha dunia kwa ujumla. Kwa hiyo michezo, mipira, aina yoyote ya maigizo vikasitishwa baada ya Septemba 11. Sio hivyo tu, wanandoa waliokuwa wameandikisha kesi zao mahakamani ili kutalikiana, baada ya Septemba 11 walienda kufuta kesi zao. Nimesemaje? Nimesemaje? Ukiona watu wa Mungu leo wanaonekana kuvunja ndoa zao na wanashabikia hilo, wewe niwaambie, wake up calls. Ikitokea unagundua ya kwamba halikuwa jambo la busara, lilikuwa ni la uji. Kwa hiyo ikafahamika ya kwamba Wamarekani na watu wengi baada ya tukio hilo waliokuwa wameandikisha kuvunja ndoa zao walienda mahakamani wakaziondoa na wakaanza kufanyia kazi ya upatanisho. Watu waliokuwa sio watu wa kidini, ambao maisha yao ya dini kwao walikuwa hawaoni maana, ghafla baada ya Septemba 11 walijaza makanisa kwa ajili ya ibada. Sio hivyo tu, utafiti ulifahamika kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Iligundulika ya kwamba Sabato iliyofuata baada ya Septemba 11 ya juma hilo hilo, Sabato iliyofuata, Kinachoshangaza ni hivi, makanisa ya Waadventista wa Sabato Marekani yalijaa watu. Yalifanyaje? Nani aliwaalika? Wake up calls. Kila mmoja akajua mwisho wa dunia umefika. Makanisa ya Waadventista pia nayo yalijaa watu. Wala vijana hawakuhitaji nyimbo zenye ladha ya rock pamoja na reggae pamoja na rumba na hayo midundo yoyote haikuhitajika tena. Vijana walivutwa na nyimbo za kawaida zilizoonekana zimepitwa na wakati, old fashioned hymns. Leo kuna watu wanaweza wakawa wanasema hizo nyimbo hazitupatii ibada nzuri, tunataka tukoleze kidogo, tuweke biti na vile ili mwili uweze kuogelea. Nataka nikwambie ya kwamba tunakosogea huko mbele utagundua ya kwamba ni udanganyifu. Ni udanganyifu. Kama vijana wa Kiadventista walioko Marekani waliingia kwenye ibada bila hiyo midundo ya miziki, wakiimba nyimbo za kawaida za vitabuni, wake up calls. Sio hivyo tu peke yake, washiriki wa kanisa waliokuwa hawafuatilii na kusoma unabii wa Danieli na Ufunuo, baada ya Septemba 11 ghafla wakaanza kusoma vitabu vya unabii wa Danieli na Ufunuo. Hata hivi karibuni juu ya COVID-19 kwenye mitandao ya jamii, nafikiri nyinyi ni mashahidi, kumekuwepo na ufuatiliaji mkubwa wa waamini wa Adventista wa Sabato juu ya Danieli na Ufunuo. Uongo kweli? Bahati mbaya siku moja wiki mbili zilizopita ninaenda nakuta mtu mmoja ameposti habari ya Tofethi ambayo iko Italy, akihusianisha kwamba sehemu ya kuzika ilikosekana, na akakuta Yeremia sura ya 7 mstari wa 30 hadi 34. Akasema Mungu ni mkuu, kumbe mambo haya yatabiri siku nyingi Yeremia yametokea Italy, kwa maana ya kwamba hakuna nafasi ya kuzika. Na unajua eneo ni pia nao walipokoseka kuzika pale inaitwa Tofethi, na huku pia Yeremia ametabiri. Wakasema ni unabii huo. Nikasema hawa watatoa damu kwenye pua. Nilichukua muda kuwafafanulia alichoandika Yeremia sura ya 7, sio habari za kukosa maziko ya waliokufa kwa COVID-19 kule Italy. La, ilikuwa ni machinjo ya watu wa Yuda kwa sababu ya kuja kwa Nebukadreza na jeshi la Wakaldayo. Na Mungu anaweka pale, anasonda kidole juu ya hukumu ya Mungu itakayofuata baadaye.
Lakini kwa ujumla ni hivi, COVID-19 imeleta usikivu wa waliokuwa wabishi na wazembe kusoma Biblia, akili zao zimeamshwa tena upya. Imani inayookoa, the nature of saving faith. Hii ni imani gani ambayo inaweza kutuokoa? Sio hivyo tu peke yake, katika Septemba 11 wale ambao walikuwa hawawezi kupatana, kuna watu wanasema mimi huyo hatuwezi kupatana, piga garagaza. Nataka nikwambia hivi, wake up calls ikifika utaona ya kwamba ilikuwa ni kiburi tu cha moyo, utapatana. Piga akili, umeenda umechekiwa, ukagundulika wewe una saratani ambayo haiwezi kurejea nyuma, unaenda tu kaburini. Utakapokumbuka Yesu yuaja tena. Na kuna watu ambao hujakupatana nao, ni watu ambao kwako wewe unaona ni sumu, ukubaliani nao, na ulijaribiwa watu wa kuketisha usuluhishwe nao ukakataa. Siku utakapokuwa tested with terminal cancer, utagundua kwamba unaweza kupatana, unaweza. Watu walibadilisha design ya mavazi yao, mavazi yanayotangaza uchi wa maisha yao. Baada ya Septemba 11, wa Marekani, wa Kristo walibadilisha dressing style. Hata kama leo ukisema ya kwamba mimi kwa kweli ndio yenyewe, nataka nikwambia hivi, siku ukiwa kitandani, saa inagonga, unakwenda kaburini, utagundua wewe ulikuwa umeleta tu ugumu wa moyo. Inawezekana kubadilisha namna ya kuvaa. Inawezekana juu ya ulaji na mambo yote hayo. Ndiyo yaliyotokea. Hiyo ni Septemba 11. COVID-19 itabadili serikali za dunia, itabadili kufikiri kwa mtu mmoja mmoja, itabadili na familia. Lakini kwa hakika hiyo hasa huwa ni hofu na wala sio imani. Imani sio kuchemka hivyo. Ni hofu tu ya kusema sasa itakuwaje kesho tutakufa. Hiyo sio imani ambayo inazungumzwa. Imani ni kitu kingine kabisa. Na tunataka kuchukua dakika hizi kuona imani inayookoa. Hiyo imani inayofanya tuinue vichwa, tuchangamke. Hatuchangamki kwa kuwa COVID-19 inaua wanadamu wenzetu. Hatufanyi sherehe kwa kitendo hicho. Ila maana yake ni kwamba tunapochukua tahadhari upande wetu na kuomba kwa ajili yetu na watu wa Mungu, Mungu aingilie kati ulimwengu huu. Maana yake ni kwamba sisi tunajua kwamba mwisho umekaribia. Yesu alitamka tauni itakuja, na tauni maana yake ni magonjwa, maradhi yanayochukua eneo kubwa ulimwengu ambayo ni vigumu kupambana nalo. Neno la Kiyunani ambalo Yesu alilitaja, wametafsiri watafsiri wa Kiswahili wanaita tauni, Waingereza wanasema pestilence, lakini hilo neno lina maana ya kwamba mlipuko wa ugonjwa unaochukua eneo kubwa zaidi ambalo kuudhibiti ni kazi. Na ndio maana kwa nini nahitaji somo hili, nature, asili ya imani inayookoa, the nature of saving faith. Hii ni imani gani hiyo? Kwa sababu imani hii, tunaishi katika kipindi ambacho misukosuko, wakati mazingira yetu sio ya kawaida. Kuna tishio la usalama, kuna tishio la ugonjwa, kuna tishio la njaa. Maana hata FAO, shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulikia juu ya vyakula pamoja na usawa wa watu upande wa mahitaji yao, wamekwisha toa tamko, kuna hofu ya kweli ya janga la njaa kwa mamilioni ya watu. Kwa hiyo kila mahala mambo yako namna hiyo. Ukienda upande wa afya kuna hili pia, ukienda upande huu kuna hii. Ni imani gani itakayookoa ndani ya hali hii ya ving'ora? Wakati ambapo mtu anapoleta sasa uelewa wa Biblia na usifanye kazi, ile inaitwa common sense inapoonekana sio sense tena, bali haiwezi kusensi. Wakati mtu anaomba na kufunga, wakati majibu ya Mungu yanaonekana kama hayapo, kwa hakika ni kama vile kuomba na kufunga kunachochea tatizo. Wakati Mungu anapoonekana hana maana, hapo ndipo imani hii inataka uweze kuiona. Wakati akili zako zinakuonyesha kama vile Mungu hana maana, kama vile Mungu hasikii, kama vile Mungu hatendi. Imani inayookoa. Hapo ndipo mwanadamu anajiuliza maswali makubwa matatu: mpaka lini? How long? Mpaka lini? Hilo swali ukiona mtu anasema ni mpaka lini, Hapo ni kwamba amejaribiwa, mambo yanatokea ambayo hajui atafanyaje nayo. How long? Hapo ndipo mwanadamu anapoiona imani yake sasa ikiwa inatikiswa, mpaka lini? Swali jingine ambalo wakati huo ndipo mwanadamu anajiuliza ni hivi, why God? Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? Kwa nini? Na ndipo swali la tatu ambalo linadhihirisha imani inapotikiswa ni swali hili ambalo mwandishi pia amelitaja, na ninahitaji uweze kujua, where are you? Uko wapi Mungu? Haya maswali matatu ukikaa vizuri ukasikiza Biblia, wale waliopitia hali hizo utayaona. Hata kitabu cha Ufunuo chenyewe kinasema mpaka lini Bwana? Hata mtunzi wa nyimbo, mpaka lini Bwana utaacha watu? Mpaka lini? How long? Why? Kwa nini Bwana? Where are you? Uko wapi Mungu? Hayo ndio maswali makubwa wakati imani inapojaribiwa kwa kiwango kisicho cha kawaida. Umevutika kabisa beyond stress limit. Unapokuwa umesongwa kwa hali hizo zote, hapo inachohitajika ni imani tu, na tunakwenda kuangalia kile ambacho Biblia inaelezea hiyo imani inayookoa, na ameitaja Mungu mwenyewe. Na hii nakukaribisha. Tumesoma Habakuki. Habakuki aliishi katika miaka ya 630 kabla ya Yesu Kristo. Sikiza vizuri. Miongoni mwa kitabu ambacho kinatupatia hii imani ambayo karibu 70% ya maandiko ya Agano Jipya yamejengwa juu ya kauli hii. Mungu alitamka maneno hayo wakati wa Habakuki. Ndani ya kipindi cha Habakuki kulikuwa na changamoto kubwa mbili. Moja ilikuwa ni kisiasa, political instability. Wakati huo Waashuru pamoja na Wakalidayo wakigeuzana kama chapati kwenye kaangio. Wakati huo Yuda yenyewe ikiwa ina matatizo ya uongozi wa kiserikali. Ndani ya changamoto hiyo ya kisiasa, Mashariki ya Kati ilikuwa inatokota. Ndani hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza ya kisiasa. Changamoto ya pili ilikuwa ni ya maadili. Hali ya kiroho ilienda chini, na kwa sababu hiyo maadili yakaharibika. Ndani ya kipindi hicho Habakuki akajiuliza, how long? Mpaka lini Bwana? Kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, Habakuki sura ile ya pili, Habakuki anahoji mpaka lini hali hii? Nitaendelea kuona uovu. Mungu, unauona uovu unaendelea mpaka lini? Kwa nini usiingilie? Mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, Habakuki sura ya kwanza, Mungu akampa jibu lililomshangaza. Mungu akamwambia, sikiliza, ninafanya neno ambalo hamtaliamini. Neno gani? Habakuki anajiuliza, ninawaondokeshea Wakalidayo, taifa lile kali linaloruka kama tai afanya haraka ili ale, wanakuja washughulikie Yuda. Habakuki anasema nini? Wakalidayo? Hey, ndio nawaleta, ndio wafanye nini? Wapige Yuda, sawa. Anasema siwezi nikaelewa. Hapa kuna tatizo la kisiasa, kuna tatizo la kiroho, kuna tatizo la kimaadili. Na Habakuki anasema Mungu, ingilia kati basi, njoo ingilie kati kwa hali hili. Kwa hiyo Habakuki anapambana na tatizo lililopo, struggling with difficulties, with the problem. Tatizo ni hili, shida iko, kuna jeuri ya kisiasa, kuna uozo wa kimaadili, kuna kushuka kwa hali ya kiroho. Mungu, mpaka lini? Ingilia kati. Mungu anasema ninafanya kazi. Ninafanyaje? Ninaleta Wakalidayo. Maana kuona una tatizo, halafu unapomwambia Mungu ufumbuzi wa tatizo lenyewe ndio unakupeleka kugumu zaidi. Tatizo ni hilo, lakini anaambiwa ninaleta Wakalidayo, nije niwatumie Wakalidayo kama fimbo kwa Yuda. Ndipo Habakuki akaanza akasema hapana. Ukianzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 anasema inakuwaje utumie taifa ovu zaidi kuliko Yuda waje wameze Yuda? Inakuwaje utumie uovu wa namna hiyo wa taifa hilo lililokuwa ovu kabisa ndilo waje washughulikie Yuda? Maana Yuda kwa mtazamo wa Habakuki walikuwa na nafuu, na Wakalidayo ni wameoza zaidi. Kwa nini Mungu atumie wabaya zaidi kushughulikia wanaonekana wema? Kwa hiyo Ayubu alikuwa na mambo mawili Aliyopambana nayo nani? Habakuki. Moja, tatizo lililopo lilimfanya aseme uko wapi Mungu? Mpaka lini Mungu? Kwa nini? Lakini Mungu akamwambia ninakwenda kushughulika na tatizo na nakwenda kutumia Wakalidayo. Hiyo nayo ikawa ni tatizo la Habakuki. Kwa nini anapambana sasa na tatizo na anapambana na ufumbuzi wa tatizo kutoka kwa Mungu? Ndiposa sura ya pili akasema mimi nitasimama katika zamu yangu katika mnara nione atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sasa hebu simama, fungua Habakuki 2, soma mstari wa 4. Hapa ninahitaji usome wewe mwenyewe kabisa. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 4. Mungu akampa jibu ambalo wewe na mimi ndani ya zahama, ndani ya kitishio king'ora hiki cha kutia hofu kinapotokea, Mungu anataka tuweze kuelewa. Soma Habakuki 2 na mstari wa 4. Roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake. Mwenye nini? Mwenye haki ataishi kwa nini? Hilo ndio jibu la Bwana. Iandike njozi iwe wazi, ili anayeisoma aisome kama maji. Huo ni mstari wa 3. Iandike iwe njozi iwe wazi sana. Mara nyingi watu wengi hawajui kitu gani kinafanyika. Mungu anamwambia hivi, sikiliza Habakuki, kwamba unaelewa ama uelewi, andika jambo hili liwe wazi, kwamba katika hiyo hali ya kutokujua tatizo linaloendelea na ufumbuzi unaofanyika, mwenye haki ataishi kwa imani. COVID-19 inahitaji maisha ya imani. Matukio yanayoendelea kuja hapa duniani usifikiri kwamba yatapoa, yatakuja hatua moja juu ya hatua. Ni kama treni imeondoka inaendelea kuchanganyishia mwendo. Kama hatutajua ya kwamba ufumbuzi wa mazingira tunayoishi kwa sasa yanahitaji imani, tutabaki na maswali mengi. How long? Mpaka lini? Kwa nini? Kwa nini? Haya yatabaki maswali ya watu wengi. Lakini amesema andika, weka wazi. Hii ni saa ya mwenye haki aishi kwa imani. Sasa ndio inakuja, ni imani ipi anazungumza? Naomba sasa sikiliza kidogo. Rudi kitabu cha Mwanzo. Ninataka nichukue tu kwa Ibrahimu peke yake, ambaye Ibrahimu ametajwa Agano la Kale na ametajwa Agano Jipya kwa wingi sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, hebu soma mstari wa kwanza. Akamwambiaje? Toka wewe katika nchi yako mpaka nchi nitakayokufanya nini? Hilo neno kukuonyesha, Waebrania wanaita rahal. Hilo neno ina maana kuona. Mungu alimwita Ibrahimu, njoo nikupeleke kwenye nchi ambayo utaona. Naomba sikiliza vizuri. Wakati huo akaondoka, nataka nikupeleke kwenye nchi uone. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Imani inayookoa ni ipi? Ndio hapa naingia kwenye sehemu yenyewe. Mwanzo sura ya 22 na mstari wa 2. Biblia inasema nini? Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee, mpaka nchi ya wapi? Moria. Kiswahili inaitwa Moria, lakini neno Moria kwa Kiebrania Har Moriah lina mzizi ule ule Rahal. Ninataka uchukue mtoto wako nikupeleke kwenye mlima uone. Mlima wenyewe unaitwa mlima wa kuona. Moria maana yake ni kuona. Toka Kalidayo twende nchi nikakuoneshe. Kafika pale, toa Isaka. Wapi? Nenda mlima wa Moria, mlima wa kuona. Nataka uende pale ukaone. Mstari wa 4. Mstari wa 4, Mwanzo sura ya 22 na mstari wa 4. Alipokuwa anasafiri na Isaka, siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Akainua macho yake akafanyaje? Akaona hapo mahali. Rahar akaona. Twende nchi nitakayo kuonesha. Chukua mwanao uende kwenye mlima wa kuona. Siku ya tatu alipokaribia akainua macho akaona.
Mstari wa 8. Ibrahimu akasema Mungu atajipatia mwana kondoo. Naomba sasa niposikie neno hili vizuri. Ni swali aliyokuwa anamjibu mwanae Isaka. Akamwambia, baba, tazama, kuni ndio hizo hapa, moto tunao, lakini mwana kondoo wa sadaka yuko wapi? Ibrahimu akasema, Bwana atafanyaje? Hilo neno ametafsiri atajipatia. Neno la Kiebrania alisemi kutoa. Neno la Kiebrania nasema rahad. Mungu ataonesha. Mungu ataonesha. Mungu ataonesha. Rahad. Nitakuonyesha nchi. Twende mlima wa kuona. Akainua akaona. Mungu ataonesha. Kiswahili amesema atajipatia, hata Kiingereza amesema the Lord will provide, lakini sio kuprovide kwa kutoa. Ninataka Ibrahimu aone, na hapo Ibrahimu ameshaanza kushika ile kasi ya maana imani nini. Anasema Bwana Mungu ataonesha. Mstari wa 13 na mstari wa 14, Waebrania sura ya 22 mstari wa 13 na mstari wa 14. Imani inayookoa. Aha, akainua macho yake akaangalia, akatazama mwanakondoo mme, akapaita mahali pale Yehova Yire. Yehova Yire sio maana ya kupewa. Maana ya Yehova Yire maana katika mlima wa Bwana ule wa kuona, Bwana ameonesha. Na sasa nisikize vizuri. Hapo kwa tukio hilo ndipo Mungu akasema nimeona. Kama ukuzuia mwanao wa pekee Isaka, nimeona. Kwa hivyo nini maana ya imani? Sikiliza jambo la kwanza. Ibrahimu aliona. Nataka twende kwenye nchi uone. Twende mlima wa kuona ukaone. Na aliona kitu gani? Kwa sababu Mungu alimpitisha kwenye shule aone habari za Yesu Kristo, amuone Mungu, na kwa kitendo hicho alikuwa tayari atoe kafara. Ndio maana vitabu vya Injili huku, sore vitabu vya Agano la Jipya, Paulo anaeleza ya kwamba aliona, alipomuona akashangilia na akawa tayari kumtoa Isaka kwa sababu alimuona. Imani maana yake ni nini? Maana ya kwanza ni kumwona nani? Ni kumuona nani? Ni kumuona Mungu. Ndio maana ya imani sehemu ya kwanza. Imani inayookoa ni watu wamuone nani? Hapo wana imani. Ndio maana Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Kwa hiyo unayaona mambo katika uelewa, katika mtazamo wa nani? In God's perspective. Inaenda zaidi ya macho haya. Unayaona ukimwona Mungu. Alipomwona Mungu akatekeleza alichopaswa kufanya. Sehemu ya pili ya imani. Nataka uone kidogo juu ya jambo hili. Imani ni nini hasa? Kwa sababu ametajwa mpaka hiyo sura ya 11, lakini nataka urudi tu hapa. Nenda katika kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Kwa hakika soma tu mstari wa 17 na mstari wa 18. Soma tu wa 17 kwanza. Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3, imani inayookoa. Mstari wa 17. Soma mstari wa 17. Danieli sura ya 3. Anasema kama ni hivi Mungu wetu tunayemtumikia ataweza kutuokoa na tanuru inayowaka moto, na atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Unajua hapo kuna nini? Unajua hawa vijana walipoambiwa wasujudu, wengine wote wakapiga magoti, hawa vijana watatu wakakataa, wakabaki wamesimama. Taarifa zikamfikia mfalme, wako waliojifanya kichwa ngumu, tena ni wale ambao walitoka utumwani Babeli, kuna ni Yuda. Nebukadreza akatoa rehema, akawaambia sasa hawajanielewa vijana, sikilizeni, nataka niwaambie wapiga mziki tena wapige mziki, halafu tutaabudu tena, tutasujudu tena kwa ajili yenu. Yaani ni kama hamjanifahamu najua. Alafu akauliza swali zito sana, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa? Moja, na tanuru iwakayo moto; mbili, na mkono wangu.
Ilikuwa ni swali gumu kweli kweli. Hao vijana ndio wakatumia fungu la 17 akasema, mfalme, nataka ujue hivi, Mungu wetu tunayemtumikia aweza. Haleluya. Hiyo ndio unayosikia, Mungu wamemuona yeye, na kwa kuwa wanafahamu, wanajua uwezo wake, wanajua madaraka yake, wanajua mamlaka yake. Hawezi kushindwa na mkono Nebukadneza, hashindwi na tanuru. Tunayemtumikia anaweza. Ndio maana hata kwa sasa tunapoomba juu ya COVID-19 tunajua Mungu wetu tunayemtumikia anaweza. Mstari wa 18 ambao ndio sehemu ngumu sana kuikubali na ambayo ndio upande wa pili wa shilingi ya imani. Soma. Anasema kama sivyo hivyo, let you know, the king. Ujue
Ni kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako
hatutakubali.
wala kuisujudia hiyo sanamu yako ya dhahabu uliyoisimamisha.
Naomba sasa usikilize. Imani ina sehemu kubwa mbili muhimu sana. Inamuona Mungu, haioni tatizo. Inamuona nani? Imani haioni tatizo. Imani inamuona nani? B. Ndio maana wale vijana wakasema Mungu wetu aweza. Tatizo lilikuwa ni tanuru na mamlaka ya Nebukadneza. Wao hawaoni tatizo, wao wanamuona Mungu wao. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, hiyo ni sehemu ya kwanza ya imani na ni ya muhimu sana. Ikiwa tutaendelea kuona matatizo, ni maana yake hatuna nini? Watu wanaosema wanamwamini Mungu ni wale wasioona matatizo, ila wanamuona Mungu. B, ikiwa hatatuokoa. Our God is able. Mungu wetu anaweza kutuokoa. He can save us. Anaweza kutuokoa na moto na mkono wako. Lakini wakasema if not, ikiwa hataokoa, we have surrendered. Sikiliza sehemu ya pili ya imani. Imani inayookoa inamuona Mungu. Moja. Mbili, inasalimisha. Hallelujah. That kind of faith surrenders. Ukiwa unasema unamwamini Mungu, lakini una agenda tu Mungu aondoe, aondoe mto, aondoe mlima, aondoe ugonjwa, aondoe hiki na kile, wasinifukuze kazini. Kwa hiyo unafunga na kuomba, Mungu ingilia kati, Mungu ondoa, Mungu ponya, Mungu fanya hivi, wewe ni mimi, wewe ni Mungu wangu, mimi ni mtu wako. Mungu anasema geuza upande wa pili. Wao vijana watatu wanasemaje? Akichagua kutokuokoa, if God decided to keep quiet, when God chooses to be silent. Hapa ndipo tunahitaji kujua vizuri. Hapa imani haikamiliki mpaka huyu anayemwona Mungu asalimishe. Maana yake imani kama unayo inakusalimisha kwamba unawaka moto, unaliwa na simba, unafukuzwa kazi, unakufa kwa saratani, unafanywa hiki na kile. Imani iliyomwona Mungu usalimisha. Hiyo ndio imani inayookoa. Na bahati mbaya watu wanadamu wengi na Wakristo wenzetu wanatudanganya na kusema mtu kama ana imani lazima mlima ung'oke, hata hujui ni mlima gani unang'oka. Wanasema kama wewe unaamini lazima watu wanaokuletea fokofyoko kazini watafukuzwa. Wewe imani kazi yake ni kumuona Mungu, sio matatizo kazini. Yenyewe inapomuona Mungu halafu inasalimisha, haina swali mpaka lini, wala haingojei lini Mungu afanye, wala haihoji ya kwamba uko wapi, maana umeshamuona Mungu. Unahoji kitu gani tena na umeshamuona? Maana yake ni japopita kwenye uvuli wa mauti sitaogopa. Hiyo ndio imani inayookoa.
Inamuona Mungu na inasalimisha. Na ndio maana Ibrahimu alipomuona Mungu alimtoa Isaka. Hicho ndicho anaitwa baba wa imani. Na akaandika mlima Moria utaitwa katika mlima huu ni Yehova Yire. Mungu anaonesha. Hatuna maana yoyote ya kuja kuabudu kila Sabato ikiwa katika mlima huu wa Mbauda hatumuoni Mungu na hatusalimishi maisha yetu. Hii ndio maana akaandika fungu langu ambalo nataka kusoma hili fungu la mwisho. Fungua kitabu cha Ayubu sura ile ya 13 na mstari wa 15. Hiyo ndio kilichotokea kwa Ayubu. Hiyo ndio imani inayookoa, imani inayomuona Mungu kuliko kuona COVID-19. Hatuhitaji kuona COVID-19, tunahitaji kumuona Mungu anayeweza. Lakini wakati wote tukijua akichagua kuwa kimya, sisi tutamtumikia. Ndio maana alisema muonapo hayo changamkeni, uinueni vinywa vyetu wapi? Maana ukombozi wenu umefanya nini? Ni dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili, kama ilivyo njaa, kama ilivyo vita, kama ilivyo matetemeko, kama ilivyo ni dalili za kuja kwa Yesu. Kuchangamka kwetu sio kuwa na hofu, basi hofu imetujaa. Na tunashukuru kiongozi wetu wa nchi ambaye ni miongoni mwa marais mmoja wa pekee anayewaambia watu acheni hofu. Halafu tunashangaa sasa Wakristo wa Adventista Sabato ndio wanarukaruka namna hii, hawajui waende wapi. Sisi ndio tunapaswa tuwaambie watu, jamani, corona ni mgonjwa ambao Biblia imesema ni dalili Yesu yuko karibu. Tafsiri yake ni nini? Inueni vichwa vyenu, ukombozi wenu umefanyaje? Umekaribia. Sisi sio wakazi wa dunia, sisi ni wapitaji. Halafu tunachohuzunika ni kwamba maisha ya watu yanaenda kaburini. Hicho ndicho kinatuhuzunisha, ya kwetu na ya kwao. Korona inaweza ikatupeleka, lakini tunachangamka kwa sababu ya kwamba Yesu amekaribia. Hatuwezi kuwa watu wasio na majibu kwa sayari ya dunia. Kwa hakika Waadventista wa Sabato wanaojua anachosema Yesu wangewaambia majirani, wangeambia watu wote ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Na tunawezaje kupona kwamba tunapelekwa na malaria, kwamba tunapelekwa na nini? Leo watu wote ni korona. Kana kwamba BP haiui watu, kana kwamba kisukari leo hakiui, kana kwamba ajali haziui watu. Leo imekuwa ni korona, korona, korona. Utakufa hata bila pasipo na korona. Korona leo amekuwa korona, ana umaarufu. Kumbe korona yeye ni wake up call, ni king'ora cha kutuamsha kwamba Semba, koma kutenda dhambi, Mwokozi wako yuko mlangoni. Hakuna kama tuna wash hands, kama tuna sanitize, kama tunaweka maski, kama tunafanya hivi, hali ya dhambi je? Hapa ilikuwa ni watu wakome kuendelea kutumia zaka na sadaka ya Bwana. Watu wangelikoma zinaa, watu wangelikoma ulevi, watu wangeliishi na wake zao na waume zao sawa sawa na mapenzi ya nani? Hao ndio wanaofanya sanitizer. Mengine hayo yote yanafanya mambo ya sasa, lakini korona inataka iseme hivi, wake up, wokovu wako umekaribia. Kama tutakoma kwa dhambi na tukamwona Mungu na yeye akatusaidia tukasalimisha maisha yetu, hapo ndipo Ayubu anasema 13 mstari wa 15. King James Version anasema, though he slay me, ingawa atanichinja, hata hivyo nitamtegemea. Haleluya. Ayubu alichokuwa anawaambia rafiki zake ni hivi, ni kweli hata kama Mungu atachukua upanga ameunoa akanilaza juu ya madhabahu anapitisha kunichinja, bado nitamtegemea. Wewe niwaambie, imani ndio hiyo, ndio iliyomwokoa Ayubu. Yaani unajua imani ni hivi, hata kama ndiye Mungu mwenyewe atakapofanya kwamba basi mimi napitia matatizo na ukaambiwa ni Mungu ndiye ameyaleta, halafu bado unasema nitakutegemea wakati unapitisha kisu kwenye koromeo langu. Sio imani ya kusema ya kwamba huyu Mungu ni mkuu baada ya kuniondoa kwenye kifungo, ni mkuu baada ya kunitoa kwenye malaria, ni mkuu baada ya kunipatia ajira, ni mkuu baada ya kufanya. Ndio nasema tu naimbia hivyo. Biblia inasema imani inayookoa ni imani inayomuona yeye na kukubali anaponilaza juu ya madhabahu yake na kuleta kisu kunichinja. Ndio maana Yesu akasema uwe mwaminifu Kuna saa mbingu zinakaa kimya. Haionyeshi hayupo, yupo. Haionyeshi mimi sina uhusiano mzuri na Mungu, ninao mzuri, ila kwa sababu zinazojua zinachagua kukaa kimya. Bado nitamtegemea. Hicho ndicho Ibrahimu alifanya, anaitwa baba wa imani. Na hiyo ndio imani Yesu anayotafuta katika kipindi hiki tunachoishi, kipindi cha kuishi kwa imani. Habakuki, andika njozi iwe wazi, waambie watu wa Mbauda kwamba hii ni kipindi cha kuishi kwa nini? Kumwona Mungu na sio matatizo. Hata kama yatatugharimu kifo, lakini bado mimi nitamtegemea. Juma hili tumekuwa na huduma hizi na bado tunakwenda kutumika. Wanadamu wenzetu wana njaa, wanadamu wenzetu wana kiu, wanadamu wenzetu hawana nguo, wanadamu wenzetu hawana hiki na kile. Ndio maana Mungu ameweka idara hii, na kitu tunataka kufanya hivyo kwa sababu tumemwona Mungu na tuko tayari ikiwa atachagua kutuchinja. Hiyo ndio imani inayookoa.